Kwisha unataka kunichezea mchezo wa kitoto. Acha nikukanyagie sasa.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara. Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara. Vijana oh, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda? Wapi yo si tutakimbilia? Uwe MWANGECHO ndiyo kimbilio.
Mimi nakushangaa sana tena nakuhurumia. Kumbe kakako ni zombi hivyo.
Mbona sijakuelewa kufikia hapo?
Sikia sister, kipuja elewa hapo, wakati kakako ni mwanga.
Kakangu mchawi?
Yaani yule Asla ni mchawi tena kigagula kilichokomaa. Alafu mimi nakuelezea na kupanga freshi, uona sema sijui nini nini.
Ni kakangu mimi?
Oe, kwani tunamzungumzia kakake nani? Ama Asla ni kakake nani? Mbona sikuelewi? Eh?
Una ushahidi gani kuwa kakangu ni mchawi? Maana nimeishi naye toka nikiwa mdogo na hajaniroga wala sijamsikia kiwanga.
Kakako mchawi. Niliona yeye na Haruni wakizungumza.
Wakiongea nini sasa?
Oe, kwani hapa tulikuwa tunazungumzia mada gani wewe? Kwani hujui kama Haruni alikuwa yuko tayari kujiunga na uchawi? Alafu kakako ndo masenari. Alafu unajitia uelewi kitu wewe.
Hapana, sijakuamini. Ndio maana nakuuliza.
Basi sikia, huyo kakako huyo basi ndo mchawi. Yaani katoto kadogo lakini ai hangi kachawi. Yaani kana pasi elewi. Yaani ukikaona unasema ni kajitu kema lakini zi kabisa. Yaani kana wanga mpaka mimi mwenyewe nashindwa yani.
Una ushahidi gani kuwa kakangu ni mchawi?
Sikia, wewe ndio kamuulize. Lakini ole wako unitaje wewe. Utajua mimi naitwa Ray for the tune.
Mambo dadangu.
Poa. Vipi? Kwani unatoka?
Kwani kuna shida?
Wala hakuna tatizo, ila naomba kuongea na wewe japo dakika chache.
Hata hapa tunaweza ongea.
Kakangu, kuna stori zinaendelea na sio nzuri, zinakuhusu wewe.
Hebu tulia mwanzo. Ni stori gani zinakuja nazo wewe? Zinanihusu mimi kivipi?
Hivi kweli wewe ni mchawi?
Mzee Kwisha, wacha kunichezea mchezo wa kitoto. Wewe ni mtu mzima. Kwa hiyo kama ni vita, tangaza hadharani.
Kwa hiyo umekuja nitishia kwa nyumbani, si ndio?
Sio kukutisha tu, bali nimekuja kukuambia ukweli. Sio kutumana vikombora vyako visivyoeleweka. Utakuja kufa kwa mara ya pili.
Wacha niweke kofia yangu vizuri. Kama ni vita, mimi niko sawa, na lazima ujue utoto wangu uko wapi.
Sawa, kama nginja nginja, ila ukijaribu kunipima mimi nani, utanijua naitwa Mganga Mweo, fungo msafi wewe.
Purchase your tracks today.
Aliyekupa habari hizo ni nani?
Mbona nataka kumjua? Kwani unahusika kweli?
Mimi sihusiki na lolote. Mimi na uchawi wapi na wapi?
Kaka, umesema huyajui. Basi sawa, lisemwalo lipo na kama halipo liko njiani laje.
Ama kweli kilimo cha safari hii kimekubali kweli. Mungu amejibu maombi yetu.
Eti kilimo kimekubali? Hauoni venye watu wanalalamika na magugu kwa mashamba? Wewe bado wadaisha kimekubali tu.
Lakini ni kupenda kwao, maana wangekimbilia kuweka dawa wangelipiga hatua kubwa sana.
Kweli hata mimi mwenyewe safari hii nimechelewa kulima.
Hebu dada nisaidie na maji ya kunywa, maana nahisi kiu.
Shangazi. Shangazi anakuja.
Nani?
Anakuja shangazi.
Nani basi?
Nimemwona Sila shangazi.
Sila?
Yuko wapi?
Nimemwona.
Mbona njia nyeupe hii?
Mbona simuoni? Yuko wapi?
Nimemwona shangazi.
Mbona mawenge wewe?
Naona mko peke yake hapa. Hebu njoo, acha masiara. Njoo hapa.
Mambo.
Poa, vipi hali yako?
Mimi namshukuru Mungu. Vipi na wewe?
Pia mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Haya, mpaka wapi huko?
Hata sijui nikuambieje.
Kwa nini sasa?
Sina mwisho ninakoenda. Nahisi leo nitashinda kuzunguka.
Vijana ho, magonjwa mara kwa mara.
Kinachokuzungusha ni nini? Ama kuna shida imetokea?
Kakangu Lanzo, toka jana ninamtafuta.
Wapi sisi tutakwenda?
Sasa sijui kama yuko wapi.
Wapi yo si tutakimbilia?
Itakuwa ameenda wapi sasa?
Najiuliza, lakini nakosa jawabu.
Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu.
We, itabidi ufanye haraka maana ukimfungia macho utampoteza.
Uwe Mwangecho tusaidie ndugu yetu.
Kweli, kwa maana hiki kijiji kina mambo mengi sana.
Uwe Mwangecho tusaidie kaka yetu.
Hata mimi nihofia.
Sawa, nitakusaidia.
Mwangecho, Mwangecho wewe ndo pigo.
Nikimuona nitakwambia.
Sawa, nitashukuru. Acha niende kamwangalie kule kwa rafiki yake Reji.
Kijiji chote kimechafuka, magonjwa mara kwa mara.
Sawa, safari njema.
Yeah, hatuna mali kwa kwenda, na jua linapokutwa wachawi wapo imara. Vijana ho, magonjwa mara kwa mara. Wapi sisi tutakwenda?
Haruni, umefika wakati wa kutoa kafara. Umejipanga vipi wewe?
Kafara gani tena hii? Wakati mnajua mimi nimesalia tu na mdogo wangu.
Haijalishi, yote hayo mimi niliyapitia.
Sasa ni kafara gani hiyo ambayo ninatakiwa mimi kufanya?
Tunamtaka mdogo wako awe zezeta.
Kakangu awe zezeta?
Ndiyo, ili tupate nguvu ya kumdhibiti Mwangecho.
Jamani, kwani hakuna kafara nyingine?
Bora hiyo utafurahi, hiyo nyingine ni kilio.
Basi chagua kati ya kufa ama msukule. Kumbuka siku ni kesho.
Vijana ho, magonjwa mara kwa mara.
Vipi kaka, uko sawa?
Ah, nipo sawa.
Wapi sisi tutakwenda?
Wewe endelea kusoma. Nipo nje.
Wapi yo si tutakimbilia? Uwe Mwangecho ndiyo kimbilio letu. Uwe Mwangecho tusaidie ndugu yetu. Uwe Mwangecho tusaidie kaka yetu. Mwangecho wo, Mwangecho wewe ndo pigo.